Hapa mna miradi mikubwa, miradi ambayo mimi ninajua mikataba inawataka watoe fedha za huduma za jamii, Kiingereza wanaita corporate social responsibility. Ninajua kwamba, na nitawaeleza hapo baadaye kwenye nukta yangu namba 9, kwamba ziko fedha hapa Bangwe kwenye miradi inayoendelea za corporate social responsibility. Mimi nikiwa mbunge nitazifuata. Tutajenga soko hapa na kina mama hamtahangaishwa tena. Tutawajengea soko la jioni kama nilivyojenga soko la mtaa wa Mzee Menge pale. Nilitafuta fedha kutoka ubalozi wa Denmark. Nyinyi fedha ziko hapa, mimi najua. Nipeni ubunge tu, tutamaliza hiyo kadhia. Nimeelezwa hapa kuhusu zahanati. Tulifanya kazi kubwa wakati ule na diwani aliyekuwepo ndugu Rahaba kupandisha hadhi zahanati yenu. Baadaye ikafanywa ni kwa ajili ya magonjwa ya mlipuko. Nafahamu watu wa Bangwe wanahitaji kituo cha afya, si ndio? Ninajua wapi pa kupata fedha za ujenzi wa kituo cha afya Bangwe, na nitawaeleza kwenye nukta yangu namba 9 katika hiyo hotuba yangu. Tutajenga kituo cha afya. Ninajua fedha ziko wapi. Wajibu wenu ni mmoja tu, tarehe 29 nendeni mkapige kura. Mimi siendi kuomba, siendi kufanya uchawa eti nipendelewe. Mimi nakwenda kuwasemea na ikibidi kufoka. Maendeleo ni haki yetu. Nimefanya hivyo Kigoma Kaskazini miaka 10. Nilikuta jimbo halina barabara ya lami hata moja. Nikaacha kilomita 100 za lami Mwandiga Manyovu na Kigoma Kidaho. Sikwenda kupiga makofi, sikwenda kufanya uchawa ndani ya bunge, nilikwenda kufoka na barabara zikajengwa. Mikopo ya kausha damu namna ambavyo inawaathiri, na Johari amezungumza hapa vizuri. Watu wa Bangwe, jambo hili lilinitafakarisha sana nilipokuwa kata ya Kagera, na nikasema tunao uwezo sisi wenyewe binafsi kumaliza mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo mimi nimeamua, hii ni ahadi yangu binafsi, sio ahadi ya manispaa tutakayounda, sio ahadi ya chama. Mimi kama Zitto Zuberi Kabwe Mwami Ruyagwa, ni ahadi yangu binafsi. Nitakapokuwa mbunge wa jimbo hili, kwa kutumia mahusiano nilionayo na watu, tutatenga fungu maalumu shilingi bilioni 1 ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kutoa mikopo nafuu isiyo na riba kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Hii ndio njia ya kuhakikisha tunakomesha mikopo ya kausha damu, kwa sababu mikopo ya kausha damu inavunja familia, na mimi sitaki kuwa mbunge ambaye ndani ya jimbo langu familia zinavunjika. Huo uwezo ninao, marafiki ninao, watu mbalimbali ambao nimefanya nao kazi ninao, na tunatumia kapigeni kura tu. Mkishapiga kura tunaanzisha mfuko, hapatakuwa tena na kausha damu.
Chelezo ya kujenga meli upo Katabe, mnaujua? Mnaujua? Mradi huu ni mkubwa sana. Mradi huu pamoja na ujenzi wa meli, thamani yake ni shilingi bilioni 600 za Kitanzania. Ni fedha nyingi sana. Serikali ilisaini mradi huu miaka miwili iliyopita. Mpaka leo mkandarasi anasuasua, hajalipwa fedha zake. Mradi utakiwa huo umekwisha ndani ya miezi 24. Kwa hali ilivyo sasa, na leo nimepita kule, inahitajika miezi mingine 20. Huu mradi ni mradi ambao utakapokamilika, meli zikaanza kujengwa, zaidi ya watu 1,000 wataajiriwa. Maana yake ni kwamba hii Bangwe uchumi wake utachangamka sana, kwa sababu utakuwa na watu 1,000 wanaotumia fedha, wanaonunua madukani, wanaokula kwa mama lishe na kadhalika. Mradi muhimu sana. Kwa hiyo mnapaswa kupeleka bungeni mbunge ambaye anayajua haya mambo ili akahakikishe mradi huu unakamilika, Bangwe ibadilike. Nimewaambia nitatoa wapi fedha za ujenzi wa soko la kina mama na soko la jioni. Nimewaambia nitatoa wapi fedha za ujenzi wa kituo cha afya. Majibu yako kwenye huu mradi. Kwa mujibu wa mkataba wa mradi huu, mkandarasi anatakiwa kutoa 3% ya thamani ya mradi kwa ajili ya hiyo niliyowaambia corporate social responsibility. Haijatoka. 3% ni shilingi bilioni 18. Bilioni 18 zinapaswa kuingia hapa Bangwe kama miradi ya maendeleo. Hatujengi soko kwa fedha hizo. Hatujengi kituo cha afya kwa fedha hizo. Hatusafishi mitaa yetu kwa fedha hizo. Haya ndiyo maarifa watu wa Kigoma wanayahitaji. Na hii ndiyo kazi nitakwenda kuwafanyia kwa miaka 5 ijayo. Ninawaomba mnipe kura zenu, mnichague